Dhamana kupitia taasisi za fedha na tuweze kushiriki kwenye uchumi wa soko. Zoezi hili lina mchakato mrefu kidogo, na mchakato wake kwanza ni shirikishi. Ndio maana tumewaombeni tukutane kwanza kabla ya kufanya ule mkutano wa kijiji, kwa sababu kuna majukumu ambayo yametolewa kwa mujibu wa sheria yetu ya ardhi ya vijiji, na tutaenda kuyatekeleza, na kila mmoja ana wajibu wake, ili mwisho wa siku sasa aweze kupata ile haki yake ambayo anastahili kwa mujibu wa sheria hiyo. Kwa hiyo hizi haki zinaenda na wajibu, na sisi halmashauri ya kijiji tumepewa wajibu mkubwa sana kwenye sheria hii kwenye kusimamia ardhi ya kijiji, na haya ambayo yataenda kutekelezwa yatatokana na sisi na ufanisi mzuri ambao tutautoa baada ya kujenga uelewa wa pamoja. Kwa hiyo tutapeana habari kwa yale ambayo tutapaswa kufanya siku ya leo na yale ambayo tutafanya siku za mbeleni mpaka mradi huu utakapoisha. Msisi nimeambiwa hatujaandaa mpango wa matumizi ya ardhi bado. Kweli si kweli? Kwa hiyo mchakato huu utaanza na zoezi la uandaaji wa mpango wa matumizi ya ardhi ya kijiji chetu, kwa maana ya kupanga matumizi, na baada ya kupanga matumizi hayo tutaweza kuyaidhinisha kupitia mkutano wa kijiji kwa mujibu wa sheria yetu. Alafu mwisho wa siku sasa tutaanza uhakiki wa maslahi, kwa maana ya kupima kipande cha kila mmoja kwa kipa utambuzi na kuandaa hati ya haki miliki ya kimila kwa mujibu wa sheria yetu ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 na kumkabidhi hati hiyo. Lakini kabla tujamkabidhi hiyo hati, atapata mafunzo ya namna gani ya kuweza kuitumia hiyo hati kiuchumi. Kwa hiyo mchakato mzima utahusisha pia watu wa benki watafika hapa, alafu utakabidhiwa hati yako, na tutakuwa kwa sisi MKURABITA tunaamini kwamba tutakuwa tumekujengea elimu ya kutosha na utakuwa na uthubutu wa kuchukua hatua za kiuchumi kama wenzetu walivyokwisha kuchukua hatua kwenye maeneo mengine. Niseme tu tumekwisha kurasimisha maeneo mengine mengi na tumeenda kwenye halmashauri 60 mpaka sasa hivi kwa maana nchi nzima, na wenzetu vijijini wamekwisha kunufaika kwa kupata mikopo ya thamani ya bilioni 28.2 kupitia hati hizi. Kwa hiyo ni fursa kwa watu wa vijijini. Tukiitumia vizuri tutaweza kuneemeka na fursa hii. Ni fursa ambayo inamneemesha mtu mmoja mmoja, lakini itaneemesha pia jamii kwa ujumla na nchi yetu pia kwa kuongeza kipato. Kwa hiyo tutaanza sasa kwanza kwa kusikia kiufupi sana. Nitamkaribisha mama aliyetangulia kufanya utambulizi kutupa tu kwa kiufupi sana namna gani watu wameweza kunufaika na fursa hizi katika maeneo mengine, ili sasa tukishamaliza kujua kwamba wenzetu katika maeneo mengine wamenufaikaje, tuanze kuwekana vizuri kwenye utaratibu na zoezi la leo ambalo limetuleta hapa, ili tuweze kulifanya sasa kwa hamasa, tukijua kwamba na sisi tutaweza kupata sehemu ya mkate huu ambao wameupata wenzetu. Sawa jamani?
Sawa.
Kifupisho cha maneno ambayo ni mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania. Mtaniuliza wanyonge ni kina nani? Mnyonge ni mwananchi yoyote yule ambaye hatuna maana kwamba ni fukara, kama ambavyo kuna misemo inasema ya Kiswahili, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ina maana kuna kitu fulani anacho, lakini pengine mazingira yanayomzunguka hayamwezeshi kukitumia kile alichonacho kwa tija zaidi. Kwa mfano, sisi hapa Msisi wengi tuna mashamba tunamiliki makubwa tu, Labda pengine katika mashamba hayo pia tuna nyumba zimejengwa hapa nzuri tu, si ndio? Yote mna mashamba tena mazuri, na kila jirani ndugu anajua nani anamiliki wapi na lina ukubwa gani. Lakini akija mtu wa benki utathibitishaje? Itakuwa ngumu. Kwa hiyo huo mkopo utaukosa. Tuko pamoja? Tayari umekuwa mnyonge, hii fursa imekupita. Nani anaweza akanieleza ni kwa nini?
Hati hakimiliki hati.
Ehe. Sasa wanyonge tunaowazungumzia MKURABITA ni watu kama hao. Ana nyumba nzuri, ana eneo zuri, ana kiwanja kizuri, lakini ule umiliki wake haukidhi matakwa ya sheria. Hana kitu kinachomtambulisha, kumdhihirishia mwingine kwamba huyu ndio mmiliki halali, kwa sababu kwenye mifumo inayotambua umiliki kisheria bado haimtambui, hajaingia. Kwa hiyo huyo tayari ni mnyonge. Tuko pamoja? Kwa hiyo MKURABITA imekuja kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hao ili sasa waweze kunufaika na fursa zinapojitokeza kama hiyo ambayo nimeitolea mfano. Tuko pamoja? Kwa hiyo huko kwa ajili ya umeanzishwa na serikali ili kuwawezesha wananchi ambao wanamiliki rasilimali ardhi au kuendesha biashara nje ya mfumo rasmi au kwenye mfumo ambao haukidhi matakwa ya sheria. Tuko pamoja? Sasa kwa wao kumilikishwa kama hivi ambavyo mtakwenda kumilikishwa sasa, yani kwenda kuongezewa nguvu ya kisheria kwenye huo umiliki mlionao, ili muweze sasa kuingia kwenye mfumo rasmi. Na mkiingia kwenye mfumo rasmi, muweze kutumia hizo rasilimali mlizonazo au ardhi hizo na hizi shughuli zenu za kibiashara kama nyenzo ya kuwawezesha kukuza mitaji au kujipatia mitaji zaidi ili muweze kujiendeleza kiuchumi. Tuko pamoja? Kwa hiyo lengo la MKURABITA ni kuwawezesha wananchi kuweza kurasimisha rasilimali ardhi na biashara wanazoziendesha kuwa katika mfumo rasmi ili hatimaye waweze kuzitumia kama dhamana au nyenzo ya kupata mitaji ili wawe washiriki kwenye shughuli za kiuchumi, uchumi wa kisasa unaoendeshwa kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana? Hiyo ndio MKURABITA. Sasa tumekuja hapa kufanya nini? Tumekuja kuondoa hiyo hali ya unyonge. Tumekuja kuondoa hiyo hali ya unyonge kwa ajili ya kuwawezesha wananchi waweze kupima hayo mashamba yao wanayoyamiliki yaweze kutambulika kwa kupewa hati miliki kwa mujibu wa sheria itakayotumika ambayo ni sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka sheria namba 5 ya mwaka 1999, ambayo nyinyi halmashauri ya kijiji kwa mujibu wa sheria hii kwa niaba ya rais ndio wadhamini au wasimamizi wa ardhi ya kijiji. Tuko pamoja? Haya, sasa MKURABITA tunaizungumzia ambayo mnasema wengine mmeisikia, wengine hawajaisikia vizuri. Ina muda kidogo toka imeanzishwa. Ilianza rasmi tuseme mwaka 2004 kwa tamko la serikali, rais wa serikali ya awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa, baada ya kuona wananchi wengi wanahangaika kujikwamua lakini hawafiki na hawafiki, lakini anaona wana mitaji, lakini hiyo mitaji ni kama hivi tulivyo hapa, ni mitaji ambayo ni mifu, maana haitumiki, hatuwezi kuitumia vizuri ili iweze kupewa huo uhai au hiyo nguvu ya kisheria iweze kuja sokoni tuweze kuitumia sasa katika kuendeleza na kuchangia pato la taifa, lakini na sisi wenyewe kuongeza kipato katika kaya zetu.
Faida mbalimbali zinazotokana na kwanza ameelezea MKURABITA ni kitu gani na faida zinazotokana na mambo hayo, swala la urasimishaji wa ardhi, kurasimisha mali mfu. Unakuwa na mali lakini inakuwa imekufa, huwezi kufaidika nayo, huwezi kuitumia ikakusaidia ikakuokoa katika matatizo, katika raha, katika maendeleo. Kwa hiyo ndicho kwa najaribu kueleza hapo, na ameeleza vizuri sana. Kwa hiyo tunategemea wananchi wakianza kupata hati katika kijiji chetu cha Msisi, vitu vingi vitanyoka. Kwa sababu utaitumia kama rasilimali ya kuweza utaweza kuaminika, utajua ardhi yako ni salama zaidi, utaweza kutumia hati utakapokuwa umeipata Kwa shughuli mbalimbali, sio hii tu ya kwenda benki peke yake. Kuna faida zingine za kutumia hiyo hati, kwa maana huwezi kujua siku zote unaona uko salama. Unaweza kufika hapo kajikwaa. Kujikwaa labda hapa na pale umewekwa rumande. Tunaomba dhamana. Sasa hii ya kwanza kukimbia kwa nani, kwa mtendaji wa kata au wa kijiji kwamba kuandikie barua. Bwana, una mali yoyote, mahakama haiwezi kuthibitisha chochote kama hajaona kama una hati. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Kwa hiyo kuna hii hati inakuwa na faida nyingi kulingana na tutakavyokuwa tumeshaweza kuzipata. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana watu wa MKURABITA kwa nafasi ambayo kwa uamuzi ambao walifanya kwa kuhakikisha kwamba wanatusaidia sisi wakazi wa Msisi. Lakini sio hiyo tu kumiliki. Kabla hatujaenda kwenye upimaji wa mashamba, tutakuwa na mpango matumizi ya ardhi. Mpango matumizi ya ardhi una faida nyingi. Kwa hiyo labda nimkaribishie afisa mipango miji hapa, ndio afisa anayeshughulika na masuala ya kupanga matumizi. Ataeleza kidogo tu ili muweze kujua faida za kupanga maeneo kabla sijaja kwenye hatua nyingine moja ambayo nitakuja kuifanya kabla tujaenda kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo naomba karibu waelezee kwa ufupi dhana ya kupanga matumizi ya ardhi inakuwa na faida zipi kwa wakazi wanaohusika.
Kwa kuna faida katika upangaji wa maeneo. Yaani tukipanga, tukiwepo hapa kijijini, tukiwa tunapokea zile hati za kijiji, lakini pia tutakuwa tutapanga eneo. Sasa faida za kupanga eneo, faida ya kwanza unapokea zile huduma za jamii kwa urahisi. Tumepanga eneo, labda hili eneo tutakuwa tunaweka eneo la masoko. Kwa hiyo mtu hutazunguka mpaka kwenda kutafuta duka lipo kule, unajua kabisa maeneo ya masoko yako hapa, utakuja. Huduma mbalimbali kama za zile ni huduma za jamii zitakuwa zitafika kiurahisi. Asante.
Wanaihuisha watu hawa wabaya hawa, wapigieni makofi tena. Kwa hiyo mkae hapa vizuri, maana mtu amekuja kukuandalia uwe bosi. Ukisha kuwa na ardhi ambayo unayo imepimwa, inafahamika kisheria, unaweza kwenda kwa mtu, iwe benki, iwe sijui vinaitwa vya microfinancial nini sijui huko, si ndio? Ukionyesha hiyo wanakuamini kwamba wewe unakopesheka, si ndio jamani? Kwa watu hawa wamekuja kwa jambo hilo. Huo mpango unaitwa MKURABITA. Sisi wenzenu hapa tulioanza kuambiwa hapa kabla nyinyi hamkuja, wametuambia umefika kwenye halmashauri 60. Halafu kwenye hizo halmashauri sasa moja ni ya Bahi. Halafu hiyo ya Bahi basi vijiji vingapi? Kimoja wapo ni wapi? Wapigieni makofi, wametupendelea hawa. Kwa hiyo watu hawa wamekuja kutupendelea kweli kweli, kutufanya tuwe mabosi. Niwaombe sana, watakayoleta kwenu muyapokee, kwa kuwa hatukuja kwa wingi kutokana na mazingira ambayo tuko nayo kwa kipindi hichi, na bado wanaendelea kuja. Sisi tukawe mabalozi nini wazuri, si ndio jamani? Ili jambo hili tutakapokuwa limeanza sasa liende vizuri, liwe na utulivu, amani itawale, hatimaye tupate hati zetu za kimila ambazo zinatuwezesha kupata kuingia kwenye masoko ya mitaji. Nitaka kusema CCM oye. Maana mimi ni mwana CCM, si ndio? Msisi oye. Kwa ndugu zangu, mimi binafsi nimefurahi sana. Yaani sijui nielezeje, lakini ndani ya moyo wangu nahisi huu ndio mradi peke yake unaokuja kuwa na manufaa kuliko pengine yote iliyowahi kuja. Kwa sababu huu sasa unapeleka fedha wapi? Mfukoni kwako wewe mwenyewe, si ndio? Shuleni kule inawezekana huna mtoto, si ndio? Inawezekana huna. Haya. Barabara ipo, inawezekana wewe huwa uendi mjini, si ndio? Umeme umekuja, lakini labda nyumbani kwako haujafanya nini? Sasa hii hapa shamba si unalo? Kila mtu anaenda kupata, si mradi mzuri huo?
Sana.
Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Baada ya na.